Sasa baadaye nikaona nilivyopewa sumu mara ya pili nyumbani za kichawi, kaona sasa sina budi, nikawa nimetengana na ile familia, ndo nikaja nikahamia Kahama kwa ajili ya kuanza huduma upya, ambapo ndo mpaka maisha yakaendelea hivyo ya taabu ya dawa.
Mm. Mm. Sawa. Mm.
Maana dawa niliambiwa inatakana nazipata zile dawa, ni kweli zile dawa zina gharama kubwa, zina gharama ya 220,000 kwa kila mwezi.
Mm. Ndio. Sawa.
Nilijaribu kupambana kwa hali yangu, maana uwezo wa nililemaa jumla mguu na macho, siwezi kuona, siwezi kushirikisha kitu, siwezi kufanya kazi yoyote, ila nikaendelea kumtumikia Mungu hivyo.
Mm. Mm.
Basi nikawa ninakosa zile dawa ambazo ndo ninazoendelea nazo, zinakaa nizitumie mpaka kwa hali nilionayo sasa. Kwa hiyo baada ya fuvu kusimama hapa, alikurudia kujengeka kulingana na dawa ambavyo nazikosa, lilisimama.
Eh. Mm.
Kwa hiyo sehemu nyingine ni wazi, ni chuma ambacho kimo kinachotembea mpaka leo ninachotembea nacho.
Mm. Okay.
Kwa hiyo hayo ndiyo mambo ambayo yalinikuta mpaka hivi sasa ninatembelea kwenye hayo majaribu
Mm.
kwa namna hiyo ambayo naishi nayo.
Sawa. Kwa mfano kwenye hizo dawa ambazo unazitumia, ni dawa ambazo unatakiwa uzitumie kila baada ya muda gani?
Yani zenyewe ni kila mwezi niliambiwa mpaka fuvu litakapounganikana likatimia likawa kamili.
Yeah. Na wao walikwambia ukitumia hizo dawa mfululizo ni muda gani fuvu linaweza kuwa limeunganika?
Kwa spidi kuanzia mwaka 2019 niliyofanyia operation mpaka 2020 lilikuwa limeshajengeka hii sehemu.
Mm. Mm.
Ambapo mtu akipaona akigusa kuna tofauti. Hapa ni panabondeka, ni kama tikiti maji.
Aha.
Yaani panabonyea poti. Ila hapa naweza nikapagusa kwa sababu ni chuma ambacho tayari kimeshajengewa ndani.
Mm. Mm-hmm. Ndio.
Ila hapa kwa juu ni hamna, pako wazi.
Mm. Hem, geuka kwa hivi kidogo, kwa pembeni kidogo. Aha.
Yaani
Hiyo alama hiyo ndio alama ya palipochanwa.
wakati nafunguliwa kichwa. Na maana kuanzia hapa hapa mpaka hapa walipoishia, kuja upande poti hiki mpaka upande ni chuma hiki.
Ah. Ah. Mm-hmm. Na hapo palipobonyea
Hapa ndio ambapo bado hamna kitu, pako wazi.
mpaka sasa. Na ni pagumu palaini.
Mpaka sasa ni paraini, ukipagusa panabonyea poti hapa.
Eh. Ah.
Hapa.
Sawa. Sasa tangu kipindi hiko ni kwa muda gani ulikuwa unakosa hizo dawa?
Kuanzia 2021 zilikuwa zimekuja zikawa za shida.
Mm. Ah.
Kwa maana ya huduma pale kanisa, baada ya kuwa wameleta shida kanisa nikalikabidhi, nikatoka kuja kuanzisha huku, nimekuwa nikizipata kwa shida.
Mm. Mm. Sawa.
Ambapo sasa hali imekuja kuwa tofauti.
Mm.
Niliziona zile dawa zina umuhimu fulani kwa sababu ziliniongezea uzito wa kufanya kazi ya Mungu, lakini kwa sasa inatokea matatizo mengine ambayo ni magumu kwangu. Sasa yanaweza yakanipelekea hata mambo makubwa sana kwangu nisipopata wepesi wa hilo.
Mm. Sawa. Na ulikuja kuanzisha huduma hapa Kahama. Umefanikiwa kiwango gani au hujafanikiwa kwa kiasi gani?
Nilikuja kuanzisha huduma Kahama.
Mm. Mm.
Ninamshukuru Mungu, nilikuja nikapokelewa na watumishi wa Mungu, lakini baadaye nikapendezwa sana, nikaingia kwenye huduma ambayo ni ya Seki,
Ndio. Sawa.
ambayo iko inaongozwa na Askofu Mkuu Daniel Moses Kulola ambaye ndio askofu mkuu, ndiye aliyenipa kibali mwenyewe baada ya kupokea huyu nanili fulani, mtu alimchungaji aliyemwambia kuna pastor aliyeniunganisha naye akaona nipe kibali.
Mm. Sawa. Mm. Mm. Ndio. Mm.
Kwa niko kwenye hayo maandalizi, bado sijafanikiwa kwa sababu sehemu ya kukodi ya kuanzia huduma nilipata, ila sijalipia, maana vyombo ndio vinanipa shida na uwezo wa kupata ile fedha ya kujenga ile huduma, maana ninaona watu naweza ni watu wanaotamani nifanye ni wengi.
Sawa. Mm. Ndio. Mm.
Lakini Pia ndo hivyo bado, kulingana na ambavyo sifanyi kazi, naishi peke yangu na ni ngumu sana, imeniwia kazi kufanikisha ile fedha ya kuanzisha huduma pamoja na kupata matumizi na dawa
Mm. Okay. Sawa. Kwa hiyo sasa kuna dawa, kuna vyombo vya kanisa, na kama haujajenga maanake kila kitu bado.
bado.
Bado mabati, bado yani vitu, bado viti na vitu vingine pia.
Yani vyote. Kwa hivyo tu asilimia kuna nilijaribu kuchangisha juzi, nilienda kuhubiri huko Ngara nikapewa, nilipata 500,000.
Mm. Sawa.
Ile 500,000 nikaitanguliza kwenye mabati.
Sawa.
Hiyo ndo hatua ambayo nimeipiga tu.
Sawa.
Lakini wito upo mpaka sasa hivi, watu wanakuwepo mpaka sasa hivi hapa nyumbani watu wanakuja na waombea.
Mm.
Kuna watu wametoka Ngara wamekuja kuombewa.
Mm.
Kuna watu wanatoka Geita wamekuja kuombewa.
Ndio.
Yani.
Sawa. Sasa mtumishi, kwa sababu umezungumza juu ya mahitaji na wako watu wengi hapa ambao wapenda Injili, watu wa Mungu, wako sehemu tofauti ndani ya Tanzania, mikoa tofauti, ndani ya Afrika, nchi tofauti, lakini nje ya Afrika pia, Marekani, Uingereza, Sweden, wapi, sehemu tofauti, ambao watataka kuungana na wewe kwenye kukusapoti kwenye kazi ya Mungu. Sasa kwa urahisi, una namba za simu ambazo ziko kichwani?
Na
Namba za simu ziko kichwani, unazitambua?
ninazo mbili.
So, unaweza kututajia hapo, japo na mimi nitaziweka kwenye screen tu hapo.
Naweza nikataja.
Sawa?
Ya kwanza ni 07 47 25 87 87.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo ni namba yangu ya Voda ambayo ndio iko na mtandaoni WhatsApp ndio nayoitumia.
Sawa. Sawa.
Ipo nyingine ya Airtel 07 84 54 70 70, mwisho inakuja 78. I'm sorry nimekosea. Ni 07 84 54 90 78.
Sawa. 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 Okay. Sawa.
Hiyo ni ya Airtel.
Basi mimi nitaziweka kwenye screen, kwenye video hapo. Kwa hiyo utaziona na utampigia mtumishi. Pia kuna wale ambao wako wanahitaji maombi na vitu mbalimbali pia. Nafikiri pia si wanaweza kukupigia kwa ajili ya maombi pia, na kama mtu anataka kufika hapa na hapo ulipo kwa urahisi ni sehemu gani ndani ya Kahama?
Yeah. Hapa niko Kahama, mtaa wa Shunu,
Mm.
maarufu sehemu ka barabara nikopo ni Lunduno.
Mm.
Ni rahisi sana kwa sababu mpaka sasa hivi niko kwenye maombi, kuna watu nawaombea, ingawa natokea na matatizo ya kupoteza fahamu na kumbukumbu kulingana na ukosefu wa hizo dawa, ila kuna watu nimewapokea, kuna wengine wanatoka nje ya mikoa hii ya mkoa wa Shinyanga, na juzi nilikuwa na mtu ametoka Mbeya.
Mm. Ndio. Ah.
Wengi wamemuona Mungu na shuhuda zipo, wamepona.
Ndio.
Lakini kwa sababu mimi huwa nina Mungu unaponiambia unahitaji ya kuombea, wapo watu ambao mpaka nimuulize Mungu, ninamuuliza Mungu atapona ama hatapona, kwao na kuombea nikiwa na kibali.
Ah. Mm. Sawa.
Na asilimia kubwa napenda kuwasaidia watu ambao wamemwamini Kristo, kwa sababu kuamini Kristo ni njia ya uponyaji mojawapo.
Sawa. Nyepesi sana.
Hainipi kazi.
Kwa hiyo ukikosa dawa unapoteza fahamu na kumbukumbu. Huwa inatokea hiyo hali.
Ya huwa inatokea. Yaani sasa hivi ndani ya mwezi imenitokea mara mbili mpaka sasa hivi, kama kwa mfano kama leo ulipokuja nadhani uliambiwa, hata hivyo shetani alikuwa anajiinua kwa ajili ya hilo, lakini nilijua mojawapo, najua mojawapo ni hizo njia kwa sababu ya kutokuwa na uwezo wa kupata hizo dawa, na hatimaye anatumia kama fimbo mimi ili nisiweze kutangaza ukuu na makuu Mungu aliyoyatenda juu yangu.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Kwa hiyo dawa ni bei gani zinauzwa?
Ni 220,000 kila mwezi.
Dozi 220,000 kila mwezi. Ambayo ukisema kwa mfano labda yuko mtu huko ambaye anaweza akashindwa kukupigia simu. Unajua kuna watu ambao mwingine anaweza akashindwa, mwingine haumwi, hahitaji maombi, ila ana sadaka yake.
Ndio maana namba yako nitaziweka kwenye screen hapo. Hata ile M-Pesa zinapokea hela.
Napokea zote.
Nitaiweka tu vizuri pale kwa itatambulika kwa sababu nitaandika neno M-Pesa na namba pale. Kwa mfano kwa ukipata ya miezi mingapi mfululizo unaweza ukapona kabisa. Kwa sababu si issue ni kujengeka kwa hiyo nani? Hiyo hilo fuvu sijui kichwani.
Naweza nikapona, lakini bado nina tatizo kubwa ambalo wananiambia nataka nirudi kupima CT scan, waangalie kama hii kansa ilishapona au inaendelea, kwa sababu kama ilipona, kwa nini macho yamekuwa ni hafifu, siwezi kuona tena? Inakuwa ni ngumu
Kuona hauoni vizuri.
kuona, sioni vizuri,
Kitu cha umbali gani huwezi kukiona?
yaani umbali wote, kwa maana mimi si macho, lenzi za kumng'alisha mtu kumtambua ni ngumu.
Sawa.
Hata mfano kama kwa mfano umbali wa hatua tatu sioni, na maana siwezi kutembea, na ila tukiwa tumekaa wote naweza ni mpaka nikuangalie sana, nikutunze kwanza kwenye kumbukumbu fulani, ndo nakuja kuelewa.
Na ile kutembea, naona kwenye kutembea pia na kuona unakuwa unapata shida. Hiyo pia ililetwa na nini?
Ndio ile stroke nilivyo ilisilianza kanipiga ubavu mmoja, baadaye nilivyo stroke mwili nilivyopona, udhaifu ulibaki wa hii mishipa ambao wameniambia kulingana na tatizo la hapa hapa pakipona au macho tayari na hii miguu itakaa vizuri, na hii ndio inanitaga shida sana kutembea.
Sawa. So hiyo kansa ambayo ilionekana kwenye mwili wako ambayo ndio ilikuwa sababu ya hivi vitu vingine kutokea, inawezekana ilichochewa ni mashambulizi ya wale jamaa ambao mliachana na kuna kitu walikuwekea kichwani kipindi kile cha agano.
Ya, ninaelewa hivyo kwa sababu hii ilinishambulia kwa muda mdogo sana, miezi miwili mitatu ilikuwa imeshanifanya vibaya, ambavyo walitafuta madaktari sehemu ilipootea wakaikosa, wakakuta iko chini ya ubongo.
Sawa.
Na unabii uliotokaga Canada uliniambia kwamba shetani wamejipanga kunizuia huduma, maana mimi nitakuwa mtu mkubwa kulingana na mambo nilivyotumika nao na njia zao nyingi nazijua, na bidii niliyokuwa nayo kule, wanajua nikiwa nayo duniani katika kazi ya Mungu nitakuwa na watu wengi wafuasi wanaonifuata.
Okay.